Huu ni Msumari wa Moto kutoka hapa Wasafi TV na siku ya leo tupo na Daktari Hellen Kijo Bisimba. Tumefika hapa nyumbani kwake kabisa kufanya naye mazungumzo. Mimi ni Charles William na nipo na Zungu kama kawaida. Dr. Hellen Kijo Bisimba ana historia ndefu sana, wengi tunamfahamu katika utetezi wa haki za binadamu, lakini pia Dr. Hellen Kijo Bisimba sasa hivi amepumzika nyumbani baada ya kustaafu mwaka 2018 alipostaafu kuwa mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini hapa nyumbani Dr. Hellen baada ya kufika umenipitisha kwenye chumba chako cha ofisi na ukaniambia hapa ni ofisini kwangu na ukaniambia ni saini. Kwani ofisi inafanya majukumu gani wakati wewe ushastaafu?
Nimestaafu lakini nina mambo mengi tu ya kufanya. Huwa nawasiliana na watu kwa mitandao ya kijamii na kwenye email, kwenye mambo mbalimbali kujua dunia inavyoenda. Lakini pia mi napenda kuandika. Kwa hiyo muda mwingi natumia kuandika mambo mbalimbali. Na vitabu vingi sana viko kichwani kwangu, kwa hiyo naviteremsha kidogo kidogo.
Unavihamisha kutoka kichwani kuvileta kwenye maandishi.
Kwa hiyo ndo kazi ninazozifanya kila siku.
Ya, labda mimi nianze na tukio la mwaka 2015 Novemba. Tulipata taarifa za ajali ambayo ulipata na tukaona kwenye ajali ile ulivunjika bega na mguu wa kushoto. Mazingira ya ajali ile wengi waliitilia shaka, labda wakaona mbona ajali hii kama ina utata utata hivi. Wewe ndio ulikuwa eneo la ajali, hebu tuambie ajali ile ilokuvunja bega na mguu wa kushoto, mazingira yake yalikuwaje?
Hiyo ajali kwa kweli kama wanavyosema watu waliisema, lakini mimi ninachojua ilikuwa ni Jumapili asubuhi, kwa hiyo barabara za Dar es Salaam hazina magari na tulikuwa tunapita barabara ya Ali Hassan Mwinyi kuelekea maeneo ya mjini sasa, maana mimi naenda kusali Kurasini Jumapili asubuhi. Na tulipofika pale Upanga karibu na kwenye junction ya kuingia Aga Khan Hospital, tulikutana na mataa. Kwa hiyo sisi tukawa gari moja iko mbele yetu, sisi tuko nyuma. Taa zilivyoruhusu tunapita tu karibu tunamaliza, tunashangaa kuna kitu kimekuja ghafla. Mimi nilichoona kuna kitu kimekuja kwa ghafla sana, nikastukia mlio mkubwa na sikujua tena kilichoendelea kwa sababu mimi nilipoteza fahamu. Kwa hiyo lile gari lililotugonga lilikuwa ni dogo tu Prado, na sisi la kwetu lilikuwa kubwa. Sikujua lilitokea wapi ghafla kiasi hicho. Maana ni ghafla, yani maana ukienda hivi unaona kuna gari linakuja au kuna gari limesimama pale ni kwenye mataa na kuna wenzetu walishapita. Maana ingekuwa sisi ndio wa kwanza baada ya taa, ungesema labda tulikuwa tunamalizia taa kuna mtu anakuja. Lakini hapana, yani ilikuwa kama kuna mahali lilikuwa limesimama linasubiri. Mimi ninavyofikiri, maana sikuona kabisa lilitokea wapi ghafla namna ile. Basi lakini ndio ikawa ni ajali, na mimi nilipofika hospitali baada ya muda nilipopata fahamu, wale waliokuja wenzangu wakasema kuna watu walijitokeza vijana wakasema sisi ndio tulisababisha hiyo ajali. Vijana tu ambao wao walitoka kwenye gari ambalo nalo limeumia, lakini wao hawakuumia hata kidogo, walikuwa hawana maumivu wala hata chochote, kwamba wanaweza wakatoka na kujieleza kwamba sisi ndio tuliosababisha ajali. Kwa hiyo mimi kikubwa ninachoshukuru ni kwamba ni mzima, pamoja na kwamba imenirudisha nyuma sana ki mwendo. Mimi ni mtembeaji wa haraka sana, lakini baada ya ile ajali kwanza, unajua karibu mwaka mzima nilitumia magongo karibu miezi kadhaa. Baada nilipomaliza magongo ninatembea, lakini sasa siwezi kutembea chapulisha, najitembelea taratibu, na mkono ndio au kutibiwa wenyewe walisema hawezi hapo mahali uko umia hawezi kutibu. Kwa hiyo naendelea polepole. Mimi ni mtumiaji wa mkono wa kushoto, sasa nimeshindwa, siwezi kuutumia tena. Lakini kikubwa ni kwamba ni mzima.
Unahisi ilikuwa ni ajali ya kutengenezwa?
Mimi sijui wanatengenezaje hizo ajali, kwa hiyo siwezi kusema kwamba ilikuwa ni ya kutengeneza au vipi, kwa sababu sijui wanazitengenezaje, ingawa watu wengi wanazungumza hivyo. Ya maana nakumbuka hata nilivyoenda, kuna wakati nilienda India, yule daktari alikuwa ananishughulikia wakati nimeenda kwa check up, akawa sijui amepata taarifa wapi, basi akawa anaogopa sana kiasi ambacho ananichukulia usafiri, anamwambia yule mwenye usafiri, ukifika lazima unijulishe huyu mama amefika, kwa sababu nimepata taarifa kwamba alitaka kuuawa kwa watu walimtengenezea ajali. Lakini mimi sijui, nilisikia tu hivyo.
Na uchunguzi wa ajali hiyo ulisemaje kama ulifuatilia? Kwa sababu kila ajali si kuna mara baada ya ripoti ya ajali inge.
Ya uchunguzi, wale vijana waliojitokeza ilisemekana kwamba walikuwa ni vijana wadogo wanao, mmoja hana leseni lakini mwenzie kampa gari ya babake ajaribu kujifunza. Kwa hiyo ikaonekana ni vijana waliokuwa wanajifunza kuendesha gari hawajui. Kwa hiyo alipofika pale karibu kwenye yale mataa akashindwa, akakanyaga moto zaidi. Kwa hiyo ndio maana ile gari likaja likagonga. Ndio uchunguzi ulivyosema.
Mwaka huo huo, mwaka 2015, ajali hiyo inatokea Novemba 8 nafikiri. Nyuma yake kidogo iliripotiwa kwamba Dr. Hellen Kijo Bisimba aliratibu jaribio la kutaka kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 bila ya ridhaa ya tume ya uchaguzi. Yaani uliratibu kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu wa 2015 wewe ukiwa na vijana wako zaidi ya 20 wanaojumlisha matokeo ili watangaze matokeo kabla ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hili lilikaaje na ilikuwaje mpaka ukaratibu jaribio hilo la kutaka kutangaza matokeo na wewe sio tume ya uchaguzi?
Sio kweli, hizo ni hadithi tu. Mimi ni mwanasheria, nilikuwa naongoza kituo cha sheria. Hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu wanaotakiwa kutangaza matokeo ni tume tu. Isipokuwa nadhani palikuwa na hisia kwamba tulikuwa tuna, kwa sababu sisi tulitengeneza kama lab ya kupokea. Sisi tulikuwa waangalizi wa uchaguzi. Sasa kama waangalizi wa uchaguzi tulikuwa tunaangalia uchaguzi nchi nzima na tuliweka waangalizi karibu nchi nzima. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mambo ya kimtandao. Wana hizi simu janja, akipata tu taarifa anarusha, inakuja kwenye hiyo library nani lab yetu pale, inaingia kwenye kompyuta, tunaweza kutengeneza ripoti pale pale. Na ukweli ni kwamba mwaka ule tulikuwa tumefikiri tuweze kupata matokeo ya nchi nzima, tulikuwa tumefikiri, lakini hilo zoezi likawa gumu sana, kwa sababu kuweka mtu kwenye kila kituo nchi nzima ilikuwa si, hatusingeweza, tulikuwa hatuna huo muda kuweza kurekruti watu, uweze kuwafundisha waweze kweli kukuletea, yani kila tokeo likitokea kila mahali wanarusha, na hapo ndio tungeweza sasa kutoa hayo matokeo, na tusingeweza kutoa kabla ya tume. Hiyo haiwezekani kwa sababu sisi tunajua sheria, isipokuwa tungekuwa na hiyo taarifa kwamba tume imesema hivi, lakini sisi taarifa zetu zinasema hivi.
1 2 3.
Na hiyo mnaweza mkaweza kuja kuitumia kwa mambo mengine, lakini hatukuwa tunaratibu hilo zoezi, isipokuwa tulikuwa tunapokea matokeo ya nani, habari za uchaguzi nchi nzima kwa wale waangalizi. Hatukuwa na waangalizi wengi sana.
Kwa mlikuwa mnatumiwa matokeo yale, lakini
Tulikuwa tunatumiwa habari mbalimbali. Kwa mfano, kuna mahali wanatuambia kituo mpaka sasa hivi hakijafunguliwa, hiyo ni habari. Kuna wengine wanapiga picha, kuna watu hapa wanahangaika hawapati majina yao, hiyo ni habari. Kuna wengine wanasema misururu ni mirefu sana. Habari zozote za uchaguzi tulikuwa tunazipokea, na wanaweza wakapiga picha wakatutumia, wanaweza wakaandika message tunazipokea. Ndio ilikuwa kazi ya uangalizi wetu kwa njia ya mtandao.
Ya, wanasema kulikuwa kuna vijana zaidi ya 20 wenye kompyuta zaidi ya 20 ambazo kompyuta hizo ziliwaiwa kuchukuliwa ili ndo zikakutwa na hayo matokeo mkiwa mnayajumlisha kabisa.
Sio kweli. Sio kweli. Kompyuta kweli tulikuwa nazo kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi yetu hiyo kwa kutumia hizo kompyuta. Na tulikuwa na hao vijana kweli, tulikuwa tumefungua ofisi hapo Mbezi chini, kuna mahali panaitwa Upepo Avenue. Kwa hiyo tulikuwa na ofisi pale na hizo kompyuta zilikuwepo kweli, na tulikuwa na hao vijana kweli, na tulikuwa na wasimamizi. Hata mimi wakati wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi, tulikuwa tunaenda kuzunguka kuwafuatilia wale ambao tulikuwa tumewatuma, wale waangalizi, kwenda kuhakikisha kweli wapo vituoni na wanafanya kazi vizuri inavyotakiwa. Mimi nakumbuka nilizunguka sana, nilienda mpaka Mlimba huko, maana nilienda Morogoro, Pwani, Lindi na Mtwara.
Morogoro.
Kwa hiyo nilienda mpaka Mlimba, nilienda mpaka Tandahimba, kote huko tukiwatembelea wale vijana ambao tuliwapa kazi ya kuangalia uchaguzi. Lakini kwamba tulikuwa tunapokea matokeo si kweli. Matokeo yaliyopatikana yalipatikana, lakini sio ya nchi nzima, wala tusingeweza kuyatangaza.
Mi Bi Hellen nataka tujikite kwenye haki za binadamu kidogo hapa, unipe msaada.
Tunatofautisha vipi hiki ambacho nyinyi mnakiita watetezi wa haki za binadamu na kupinga maagizo ya Mwenyezi Mungu pamoja na kuasiri utamaduni wa taifa husika? Kwa sababu kuna wakati nyinyi mnasema ni haki za binadamu, lakini ukiangalia kwenye misingi na sheria za Mwenyezi Mungu si haki, inaonekana kama ni dhambi. Hapa pana kama kuna ukakasi hivi.
Dhambi na haki.
Kwa sababu kuna mambo ambayo nyinyi, yako mambo ambayo ukiangalia kwenye hayo mataifa yaliyoendelea ambayo nyinyi mnayaita ni haki za binadamu, ukija huku kwetu Afrika inaonekana pengine kama laana.
Ya, kuna unajua swala la haki, tumezungumza swala la haki kwamba ni ile haki binadamu, ni haki za binadamu ni haki ambayo mtu ameumbiwa unayo, yani haipewi, haupewi, yani unayo, iko na wewe. Hizo ndio haki za binadamu, kwamba ukishaumbwa tu binadamu zipo. Ndio maana binadamu yoyote lazima atakula chakula, si ndio? Asipokula si atakufa. Binadamu yoyote ukimkosesha elimu hawi binadamu, kwa sababu elimu inamsaidia kuendelea kuwepo. Sasa kuna haki, kuna maendeleo ya haki yani ninavyosema maendeleo ya utambuzi wa hizo haki, kwa sababu kuna wakati hapa, hata hapa huku kwetu Afrika wanawake wajawazito walikuwa wanakataliwa kula vitu fulani fulani, si ndio? Kwa sababu wanasema ukila sijui mtoto atazaliwa kipara sijui nini. Lakini sasa hiyo ni kwamba mnamnyima huyo mama mjamzito haki yake ya kula, na watu inabidi kitambuliwa tuseme hapana, hizi ni haki. Mambo ya kusema kwamba mwanamke sijui asile kuku au asile nini, huo ni kumkosea haki. Mwanamke asile firigisi ni kumkosea haki, unaona.
Haki.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo havitambuliki. Sasa nadhani wao wanachozungumzia kuna swala la nadhani hutaki kuzungumza kwa sababu ya huo ukakasi unaosema.
Yale ambayo tunaona kama yanavuka mstari kwamba hadi hiki wanakipigania vipi hili?
Ya, sasa hiyo nimeulizwa tena hii wiki hii, naulizwa mara ya pili. Kuna swala la watu ambao wanataka kwa mfano kuoana wa jinsia moja. Ya, hilo hapo ni mambo ambayo ni tata, naweza nikasema, kwa sababu hata kwenye haki za binadamu sio wakati wote wanakubaliana kwenye mambo hasa ya, kuna kitu kinaitwa promotion na kuna kitu kinaitwa protection. Kuna wakati hata wana haki za binadamu wenyewe saa ingine wanatofautiana. Mimi hilo huwa halinisumbui sana, kwa sababu nilipokuwa mkurugenzi nimewahi kuulizwa hasa na wale wanaotupa pesa, mbona hamtaki kutetea kwa mfano watu ambao wana haki zao, wanajisikia kuwa na wenza wa jinsia zao. Na mimi jibu langu kubwa ilikuwa ni kwanza, nilikuwa sijawaona hao watu mimi binafsi. Hiyo ilikuwa utetezi mzuri, kwa sababu kweli nilikuwa sijawaona kwamba wamefika ofisini kwangu wakasema mimi ninataka kuoana na mwenzangu nimenyimwa. Sijawahi kuwaona. Ingawaje wangekuja pia, kwa sababu mimi pia ni binadamu na nina misingi yangu ya uamini, labda ningekuwa na kitu cha kuwajibu. Lakini pili, hata kama ni kweli, kwa sababu wengine wanasema watu wa namna hiyo sio wao wamependa, ni maumbile yao, ndio maana wanasema ni haki, wanasema ni maumbile. Ingawaje mimi nilikuwa nasema watu wa namna hiyo si maumbile, isipokuwa ni wao wamekosewa haki. Katika kukosewa haki wamejikuta wameingia katika hiyo hali. Kwa hiyo badala ya wa promote waendelee na hivyo vitu, tuwajaribu kuwatetea ili waondokane na hivyo vitu. Lakini pili nikasema kama mtu wa namna hiyo akapatwa na tatizo, labda amenyimwa matibabu, labda amepigwa, nitamtetea kwa sababu ni binadamu. Nitamtetea kama binadamu, hapaswi kupigwa, hapaswi kunyanyapaliwa, hapaswi kukosewa haki. Kwa hiyo sasa hapo kuna shida. Na haki nyingine, na ukishasema hivyo kuna shida kwa sababu kuna mitazamo.
Tumekubaliana hapo kuna shida hapo.
Alafu kwa mfano jambo lingine kubwa ambalo tumeshindwa kukubaliana ni swala la haki ya kutoa mimba. Hilo nalo ni gumu, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto wa mwaka 89, wakati unajadiliwa, ukiangalia kwenye majadiliano, kuna nchi kama Algeria, not Algeria, nchi ya Argentina walikataa kusaini moja kwa moja, wakasema wao watasaini moja kwa moja iwapo Itakubalika kwamba mtoto anaanzia mimba, kwamba tunamlinda mtoto kuanzia mimba. Wengine wanasema hapana, mtoto ni mpaka akishazaliwa. Sasa anazaliwaje bila hajawa mimba? Sasa hapo ndio maana unakuta kuna wanaosema sisi ni pro life na wengine wanasema sisi ni pro choice. Watu wa pro choice wanasema mimi si mwanamke, ni kuna mimba imetunga tumboni kwangu, nikitaka yani kama sijisikii sijafurahia naweza nikaitoa. Na kuna nchi ambazo zimeruhusu kwamba mwanamke katika miezi mitatu ya mwanzo anaweza akatoa mimba. Lakini sisi tunaotetea haki za mtoto tunasema mtoto hawezi kuwa mtoto kama hajatungwa mimba, si ndio? Asipotungwa mimba hawezi kuwa mtoto. Kwa hiyo haki ya mtoto inaanzia anapotungwa mimba. Na wengine wanasema hapana, wewe fikiria mtu anakubaka alafu uje uzae mtoto ambaye anakukumbusha yale. Nasema bora umzae umtoe alelewe na watu wengine, kwa sababu mimi nazungumzia habari za mimba. Kuna watu wanaishi na waume kwa miaka hawapati mimba, si ndio? Lakini kuna mtu anabakwa mara hii anapata mimba. Kwa hiyo mambo ya mtoto kutungwa si swala la wewe, ni swala la huyo mtungaji ambaye ni sijui ni Mungu, tunaoamini Mungu tunasema ni Mungu, na yeye ndio anaweza akajua kama ameamua mimba itungwe kwa ubakaji, ana sababu na huyo aliyemtoa. Kwa hiyo kama wewe itakuumiza sana, ni bora umzae mtoto. Wewe kazi yako ni kumtunza tu, kishamzaa mtoe, atapata watu wa kumlea kule. Kwa hiyo hapo kuna ubishani mkubwa na utofauti mkubwa, na hasa ukiwa unatetea haki za binadamu inakuwa ni ngumu sana. Namsikia ndugu yangu mmoja akisema sasa mambo ya watu huko ya vyumbani kwao yanawahusu nini? Lakini sasa ni ngumu sana pale mtu anapokuja akasema kama unavyosema, kuna mambo ya dini, kuna mambo ya mila, kuna mambo hata wewe mwenyewe unavyojisikia.
Yaani mnaonekana kama mnampinga Mungu saa nyingine, yani mmezidisha sana hizi haki, mnaenda hata kinyume na maandiko. Maana nyie ambao mnatetea haki za binadamu si mnamwamini Mungu pia?
Haki za binadamu ni haki alizonazo yeye binadamu, ambazo kwa wale wanaomwamini Mungu zote hizo zimeletwa na Mungu. Kwa hiyo pale ambapo tunatofautiana kwa ajili ya misimamo binafsi, ni kweli kuna wengine wanaweza wakasema hapa mmevuka mipaka, mnamkufuru Mungu. Wengine wanaweza wakasema kwamba hapa labda mnajisahau na vitu kama hivyo. Lakini kikubwa, haki za binadamu huwezi ukazivua ndani ya ubinadamu wake. Na waamini wanaomwamini Mungu wanajua hizo haki kazileta Mungu. Na vitu vingine vinavyotetewa unaweza kukuta pia ni hisia zaidi. Lakini haki za binadamu, binadamu yoyote lazima anakuwa nazo, na haki ya binadamu ukiikosa inakupunguzia ubinadamu wako.
Mwaka 2012 nafikiri lilitokea tukio la kutekwa kwa Dr. Steven Ulimboka, na tunaambiwa Dr. Hellen Kijo Bisimba wewe ndo ulimuokota au Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ndo kilitoa ule msaada wa kumchukua Dr. Ulimboka kumpeleka hospitali wakati ule, na tukio lile lilitokana na mgomo wa madaktari ambao kwa kiasi kikubwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kupitia wewe mnaonekana kama mliuchochea sana ule mgomo.
Bani.
Hili jambo la kutekwa kwa Dr. Ulimboka na jinsi alivyopatikana na mgomo wenyewe wa madaktari, kwenye kumbukumbu zako unaweza kulikumbuka vipi?
Ya, nafurahi kweli nikisikia maneno mengine yanafurahisha. Dr. Ulimboka kama unavyosema alikuwa yeye yuko kama kiongozi kwenye ule mgomo wa madaktari. Na sisi kama kituo tulikuwa na msimamo fulani kuhusiana na ule mgomo. Msimamo wa kituo ulikuwa serikali ndio ilikuwa imefanya madaktari wagome kwa sababu walikuwa wamekubaliana vitu vya kufanya ili madaktari waendelee na kazi, lakini serikali haikutekeleza. Na wale madaktari wakafikia mahali, kwanza kuna wakati walitaka kugoma wakaambiwa hapana, endeleeni, wakaendelea, wakafikia zile tarehe walizokubaliana, serikali haikutekeleza. Kwa hiyo sisi msimamo wetu ulikuwa tunaitaka serikali itekeleze masuala ya madaktari ili madaktari waweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu pia mkiwalazimisha madaktari kufanya kazi wakiwa wana manunguniko, hatuamini sisi ambao tunatibiwa kwamba tutakuwa tunatibiwa vizuri. Sasa walivyokuwa bado katika maongezi, nakumbuka kuna wakati walikuwa wanaenda Ikulu wanaongea na kina Ulimboka ndio walikuwa wanakwenda, Daktari Ulimboka ndio walikuwa wanakwenda Ikulu. Siku moja mimi nilipata simu usiku, nadhani wa saa 5 usiku, kutoka kwa daktari mwingine ambaye walikuwa na Dr. Ulimboka. Akaniambia, Mama Bisimba, samahani, tulikuwa na mwenzetu hapa, Wakaja watu wakajitambulisha, tukafikiri ni polisi, lakini ninavyoelekea wamemchukua, hatujui wamempeleka wapi. Tumetembea vituo vyote vya polisi hatumuoni. Kwa hiyo sijui tunaweza kufanyaje. Sasa ule ni usiku. Nikamwambia kama mmeenda vituo vyote, anasema tumeenda kila, akanitajia vituo alivyoenda Oysterbay, sijui wapi, hawamuoni. Basi nikamwambia sasa kwa vile ni usiku, labda walikuwa vituo vingine viwili hawajaenda, labda mjaribu na hivyo tuone. Ikafika asubuhi, asubuhi tukamwambia tukutane ofisini kwetu. Tulivyokuwa pale ofisini kwetu akapata simu yule daktari mwingine, sijui kwa nini nimemsahau jina lake. Alipopata simu akaambiwa Dr. Ulimboka amepatikana, yuko kituo cha huku nadhani Bunju.
Bunju.
Sasa yule akawa amesema, wanasema amepatikana, yuko kituo cha polisi Bunju. Haya tuendeni. Basi tukasema asiende peke yake, tuende naye. Kwa hiyo mimi na wenzangu na yule daktari mwingine, alikuwa na daktari mwenzie, walikuwa madaktari wawili na sisi tukaondoka, tulikuwa na magari mawili tukaenda. Tulipofika kwenye kile kituo, kitu kilichotushangaza sana, yule bwana ameumizwa kiasi ambacho humtambui. Yaani humtambui, amevimba. Alafu kuna polisi amekaa anaandika taratibu, anaandika eti PF3. Sasa wale madaktari wakasema nini? Wakasema hapana. Yule akamwambia hapana, huyu bwana anahitaji matibabu, sio mambo ya makaratasi hayo. Na tulivyofika pale kulikuwa na gari Land Cruiser kubwa, tulivyoingia tu ile gari likaondoka. Kwa hiyo kama hata ni kwamba palihitajika gari la kumpeleka hospitali lilikuwepo pale, sijui ni la nani. Lakini tulivyofika ile gari likaondoka. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kumchukua daktari, kumweka kwenye gari. Hatukumbuki kama tulichukua ile karatasi kwa sababu alikuwa katika hali, wale madaktari wengine wanasema anahitaji matibabu ya haraka. Kwa hiyo ndio tukaondoka safari. Tumekuja, tumefika hapo karibu na TMJ, wakawa wamewapigia madaktari wengine simu, wakaleta ambulance. Maana njiani magari yalikuwa yanatuzingira, hatuwezi kupita. Kwa hiyo ilipokuja ambulance ndio tukamhamishia kwenye ambulance, ndio tukaweza kwenda mpaka Muhimbili. Kwa hiyo kwamba ni sisi tulimuokoa, hapana. Tulikuta yuko tayari kituo cha polisi, na maelezo yake ni kwamba baada ya matatizo yale mengi yaliyomkuta aliweza kujisukuma mwenyewe taratibu mpaka akatokea barabarani. Barabarani akaomba msaada, magari mengine akawa anafikiri labda ni jambazi au nini, lakini bahati moja gari likaweza kumchukua na kumpeleka pale kituo cha polisi. Yeah.
Wengi walilaumu LHRC kwa kuunga mkono mgomo wa madaktari kwa sababu madaktari walikuwa wanafanya kazi ya kutibu wagonjwa, na moja kati ya haki za binadamu ni haki ya kuishi. Na kwa madaktari kugoma, wagonjwa baadhi walikuwa wanakosa huduma ya matibabu na hivyo kuathiri haki yao ya kuishi. Lakini LHRC mkaunga mkono madaktari wagome na kuwanyima huduma wagonjwa.
Sisi tulijieleza vizuri sana, hatujaunga mgomo, hatukuwaunga madaktari wagome, isipokuwa madaktari walikuwa na sababu za kugoma ambazo sisi tuliona zina mashiko. Sisi tulienda kuongea na madaktari wakiwa kwenye mgomo na tuliwaomba sana, tunaomba mngeendelea na kazi. Wakasema sisi tumeshakubaliana na serikali, tumeenda na kazi. Hawakubali, yani wanatuambia tu tunarudi. Lakini daktari mmoja aliniambia na nikamuelewa sana, akasema nyie mnasema sasa hivi wagonjwa wanakufa kwa sababu nyie mnawaona, sisi ambao kila saa tuko nao mgonjwa anahitaji kitu kidogo, sijui kinaitwa cannula, ili awekewe maji mwilini au awekewe damu mwilini, lakini hakipatikani na kinauzwa sijui shilingi 1500 au 3000, hakipatikani. Kwa hiyo mimi kama daktari ninamshuhudia mtu anakufa kwa sababu tu hakuna cannula, na wao wanachotaka serikali iboreshe mazingira ya matibabu ili kama cannula inahitajika ipatikane, kama sijui nini kinahitajika kipatikane. Sasa mimi kama daktari ningeweza kumsaidia huyu mtu? Siwezi, namuona ananifia hivi hivi na nikijua kabisa ningeweza kumsaidia. Sasa nyie mnaona tabu kwamba eti tumegoma. Ni maana hata tusipogoma bado hao watu wanakufa, isipokuwa sasa kwa vile hatujagoma hamuwaoni wakifa. Na sisi pia tulikutana pale kituoni na wenzetu wengi, tukasema sasa tufanyeje? Wengine kweli walikuwa wanasema hapana, tusikubaliane na hao madaktari, kwa nini wanafanya hivi? Tukaamua twende Muhimbili kuangalia ile hali tulioikuta. Kwanza tumekuta na miili ya watu waliokufa ambao hawawezi kuondolewa pale, kwa sababu huwezi kuondoa mwili kabla daktari hajathibitisha kwamba ule mwili umekufa. Anaweza kuthibitisha mtu amekufa ni daktari tu, nesi hawezi.
Kwa hiyo tulikuta miili imekaa pale, hamna daktari wa kuthibitisha. Tumeenda tumekuta kuna wengine wanahamisha wagonjwa wao mahututi, wanawahamisha. Na ile ilitumiza sana, tukaenda kuongea na serikali. Kama kweli nyinyi mnawapenda wananchi wa nchi hii, kwa nini mnashindwa kuwasaidia madaktari, kuwatimizia vitu wanavyovihitaji ili waendelee vizuri? Kwa sababu hamwezi kusema mnatupenda sisi wananchi, lakini hao watu wanaotuhudumia mwapende. Na tuliwapa mfano mdogo tu. Wewe una mtoto anatunzwa na mdada wa kazi. Alafu yule mdada unamstabu, umpi chakula, unategemea amlishe mtoto wako uji. Atamlisha kweli? Kwa hiyo ni mfano mdogo lakini ni wa kawaida sana. Na madaktari ni watu wanaotuhudumia sisi wananchi. Na nyie mnatupenda sana sisi wananchi wenu. Kwa nini msiwasikilize tu, mkawatimizia wanayotaka? Wao wakakazana tu wanataka mishahara mikubwa, lakini kikubwa cha madaktari, mishahara ilikuwa ni mojawapo, lakini kikubwa ilikuwa ni hiyo hali unaomuona mgonjwa huwezi kumsaidia kwa sababu hakuna vifaa. Na ndio tulichokuwa tunasema serikali wasikilize ili wapate hivyo vifaa warudi kazini. Kwa hiyo kusema kwamba tulikuwa tunaunga huo mgomo ili tufurahie watu wanakufa si kweli. Maana nakumbuka hata rais wakati ule Kikwete alivyoitisha mkutano na wazee wa Dar es Salaam, alisema hawa watu wa haki za binadamu wanazungumzia haki gani kama haki ya kuishi hawaioni? Na madaktari wanakuambia kuishi wao wanatibu, lakini mambo ya kufa na kutokufa ni ya Mungu. Ndio maana mtu kama Ulimboka alipigwa vibaya sana na hakufa, alafu kuna mtu mwingine lisukumwa tu akagonga akafa, si ndio? Kwa hiyo mambo ya kufa ni ya Mungu, lakini matibabu madaktari ndio wanayafanya. Na yale matibabu sasa hawawezi kuyafanya kwa sababu hawana vile vifaa. Kwa hiyo wanaweza asipatiwe mtu matibabu na asife, si ndio? Kuna watu ambao hata hospitali hawaendi na wafe, lakini unaweza ukaenda ukapatiwa matibabu na ukafa. Kwa hiyo kwamba tulikuwa tunaunga mkono watu wafe si kweli.
Uliwahi kufanya mahojiano na gazeti la mtandaoni la Mwanahalisi kabla bunge hili halijaanza, ukasema kwamba miongoni mwa madhara ya bunge kuwa na wabunge wengi wa chama tawala ni bunge kushindwa kuwajibisha serikali. Sasa hivi tumeliona hili bunge tayari limeshafanya kazi kadhaa kadhaa. Vipi, unaonaje mwenendo? Bado upo na kauli yako ile ile ya mwanzo kwamba kwa sababu bunge hili lina wabunge wengi wa chama tawala linashindwa kuwajibisha serikali, hasa ukizingatia kuna mambo yamekuja tozo na mengine chungu nzima ambayo wananchi wamekuwa na mashaka nayo kidogo?
Ili bunge jinsi lilivyoingia madarakani, kwanza ule uchaguzi ambao watu wengi hawakuweza kuangalia, mashirika mengi yanayoangalia uchaguzi hayakupewa kibali cha kuangalia, na uchaguzi huo wapinzani wengi waliokuwa wanajaribu kugombea majina yao yalikatwa, yalifutwa, na hasa wale walioonekana kwamba huenda kule wakachaguliwa ndio kabisa walitafutiwa sababu za kufutwa majina yao. Kwa hiyo kulikuwa na nadhani karibu asilimia ngapi, 16 kama sikosei, ya wabunge waliopita bila kupingwa kwa sababu wapinzani wao walienguliwa kwa sababu mbili au tatu. Kwa hiyo wakapita tu bila kupingwa. Lakini siku ya uchaguzi pia kulikuwa na mambo mengi ya hao ambao ni wa upinzani, kama wakala wao kuzuiwa kuingia. Palikuwa na mambo mengi ambayo yalisababisha hata huo uchaguzi matokeo yanakuja kutokea, unaona haikuwa, yani usingeamini hayo matokeo kwa vyovyote vile, kwamba kuna watu ambao unaona kama hapa kwetu. Mimi nimepiga kura hapa Kawe na nilikuwa naongea na watu wengi walikuwa wanapiga kura jimbo la Kawe.
Jimbo la Kawe,
Nilikuwa naamini kabisa Halima Mdee alikuwa amepita, nilikuwa naamini hivyo, lakini tukamkuta amepata mgombea wa CCM. Tunashangaa tu, na Askofu Gwajima ndio
Askofu Gwajima.
mzee wa Birmingham.
akapata, anayetaka kutupeleka Birmingham bado tunasubiri. Kwa hiyo bunge la namna ile kwa jinsi lilivyoingia, lazima kuna siku niona pale wanatoana macho bungeni pale wakiambiana, kwanza nyie mjue kabisa hii serikali ndio iliyotusaidia kuwepo, kama sio JPM tusinge kuwepo. Wanajua wenyewe, unaona. Sasa kweli kulipa fadhila mtaweza kulisema hiyo serikali? Ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo kuna sheria zingine ingaji wenyewe wanashangaa kwamba hizi sheria zimepitaje, ni kwa sababu aliyepita hayupo. Angekuwepo marehemu JPM, sidhani kama hizo kauli nyingine zinazozungumzwa sasa hivi wangezizungumza.
Ya, sasa mimi nataka nijue umekuwa mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wakati Rais Mkapa akiwa madarakani, wakati Rais Kikwete akiwa madarakani na miaka kadhaa wakati Rais Magufuli akiwa madarakani.
Miezi.
Sasa ukiweka kwenye mzani unaweza kutoa alama ngapi ngapi kwenye ulinzi wa haki za binadamu?
Chazi.
Unampa alama ngapi Rais Mkapa chini ya 100? Unampa alama ngapi Rais Kikwete na unampa alama ngapi Rais Magufuli?
Amalize na Samia kabisa.
Samia sasa hivi bado mgeni, hajamaliza hata mwaka bwana.
Au bado mapema eh?
Mwacheni Samia
Mwache Samia bwana.
Bado mapema.
wakati
Ah, sawa sawa.
Kwa hawa watatu ambao umeshuhudia term zao kwa urefu zaidi.
Kwa kweli mimi ni mwalimu lakini kutoa maksi ni ngumu.
Ajitahidi mama.
Ya, nikijitahidi Rais Mkapa kuna vitu alivifanya vya kukiuka haki ambavyo bahati nzuri alipata hata nafasi ya kujieleza mwenyewe na kujitathmini
Ehe.
Kwenye kitabu chake.
kwenye kitabu chake. Lakini wakati ule vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika vya uvunjifu wa haki za binadamu, ulikuwa kuna uwezekano hata wa kwenda kuvihoji mpaka hata mahakamani kwa sababu ya kutumia Bill of Rights, tunaenda kuvihoji mahakamani. Na mambo makubwa sana yaliyofanyika wakati wa Kikwete, wa Mkapa, kulikuwa na mauaji ya Bulyanhulu, kulikuwa na mauaji ya Serengeti, kulikuwa na mauaji ya Zanzibar na mauaji ya Mwembe Chai. Yote hayo yalitokea kipindi hicho, na bahati mbaya mengi yayo hayakuweza, yani wale watu hawakuweza kufidiwa wala ile due process haikufanyika kuweza kuona tunaweza kufanyia nini. Ukija wakati wa, na hiyo ni miaka 10 yote, na kwenye upande huyu ndugu Mkapa marehemu aliingia wakati ndio mfumo huu ukiwa mpya sana wa vyama vingi, na alivyoingia yeye, nakumbuka alikuwa na kauli yake ya kusema tuna maadui sasa hivi wanne, na akawa anawasema wapinzani ni adui namba 4. Kwa hiyo ni kwamba ule mfumo nadhani alikuwa hajaukubali, na alijitahidi kwenye mambo ya rushwa na mpaka akaunda tume ya masuala ya rushwa, na kwenye katiba pia alijaribu, lakini mwisho ilivyoletwa ripoti ya katiba akaitupilia mbali na kumgombeza marehemu yule ambaye sasa hivi ni marehemu Jaji Kisanga aliyeleta ile ripoti. Huyo ni Mkapa. Kikwete wakati wake kulikuwa na mambo pia ya uvunjifu wa haki za binadamu, na uvunjifu wa haki za binadamu ulikuwa mara nyingi sana kwenye mambo ya kiuchumi. Tunakuta kuna masuala ya marushwa yalikuwa yanapamba moto, lakini kulikuwa na operation zilizokuwa zinaumiza watu kama operation Tokomeza, ilikuwa inatokomeza ujangili, watu wakauawa sana. Kulikuwa na operation nyingine ilikuwa inaitwa operation hiyo ni Tokomeza, na ile ilikuwa inaitwa operation nini ambayo walikuwa wanaondoa
Wakimbizi.
wakimbizi. Ilikuwa inaitwa operation nini ile? Maana moja ni Tokomeza na ile nyingine sijui operation kipi.
Ambazo zilisababisha waziri wa ulinzi na waziri wa mambo ya ndani kujiuzuru.
Ehe. Sasa wakati wa Kikwete kulikuwa na hiyo hali na bunge lilikuwa moto moto, nakumbuka ni wakati ule wa marehemu Sita kwamba bunge lilikuwa linaweza kuhoji na baada ya kuhoji masuala yakafanyika, na rais alikuwa haingilii hivyo vitu, yeye anafuatilia mambo yanavyokwenda. Lakini pia wakati wa Kikwete pia upinzani walipata pia kashikashi, lakini yeye alikuwa na muda mzuri sana wa kukutana nao, kuongea nao. Wakishatoka kule wakirudi, unaona wamepooza kidogo, wamelainika kidogo. Ya, basi baada ya hapo akaja Mheshimiwa JPM ambaye alianza na kusema kwanza ikifika mwaka 2020 hataki kuona huo upinzani.
JPM.
Kwa hiyo kwenye haki za kisiasa alianza na hiyo, na akasema hakuna mikutano ya hadhara, hakuna sijui nini, mpaka ya ndani nayo ikaingiliwa. Tukaondoka kwenye siasa tukaja kwenye haki za kiraia, mashirika yasiyo kiraia, serikali, sheria zikarekebishwa. Huwezi ukaenda kwenye wilaya kwenda kufanya kazi, vibali nini, mambo yakawa ni magumu sana. Waandishi wa habari wakati wa Kikwete pia kuna vyombo vya habari vilifungiwa, lakini wakati huu pia navyo vikafungiwa vyombo vya habari na mambo yakawa ni magumu sana sasa kwa karibu kila mtu, yani karibu kila mahali ukienda kwenye vyombo vya habari. Mimi nakumbuka wakati huo karibu namaliza kazi, palitokea uchaguzi mdogo ule wa kurudia udiwani kata 45.
Sisi tuliuangalia tukatoa ripoti. Tulipotoa ripoti, vyombo vya habari vikaja vikichukua zile habari. Vilivyochukua zile habari vyenyewe vikapigwa, wakaambiwa mmetoa habari hiyo, mmeitoa pia mkuibalance. Kwa hiyo wakaambiwa watalipa ITV, Channel 10, hawa Sahara Media, Star TV, wakaambiwa watalipa milioni 20, milioni, kuna walioambiwa milioni 15, kuna walioambiwa milioni 7.5. Wakalipa. Wakati tuliotoa taarifa ni sisi. Sisi hatukuguswa, wakaguswa wao. Basi wakatuogopa kama ukoma. Tukiwaita wanatuogopa. Unaona? Kwa hiyo sasa taarifa mbona siku hizi kitoa tukisikie, tutakisikiaje? Wale ambao wanatufanya tusikike wametwangwa. Kwa hiyo mambo yalikuwa magumu. Kwa hiyo kama nikitoa max
Mm.
kama nikitoa max Mkapa kwenye maana nimeongea zaidi uvunjifu kuliko utoaji wa haki. Kwa hiyo kwa kuvunja anaweza tukasema uvunjifu wake ulifikia, naweza nikampa kama asilimia, amevunja kama asilimia 60 hivi.
Mm. Mm.
Na Kikwete amepanda hapo kidogo mpaka 68, lakini huyu JPM ilifika 80 za uvunjifu.
Mm.
Ala.
Bado tunazungumza na Daktari Hellen Kijo Bisimba hapa nyumbani kwake, mkurugenzi wa zamani wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, na tunaenda mapumziko mafupi alafu tunarudi kumalizia mazungumzo yetu, tukiwa tumeanza kupita baadhi ya maeneo ya kipindi cha nyuma. Sasa tunarudi kwenye wakati huu.
Huu ni msumari wa moto.
Yes, msumari wa moto wa Wasafi TV bado uko hewani. Dr. Hellen Kijo Bisimba, umetuambia jinsi ambavyo ulitazama mambo kipindi cha Dr. Magufuli, kipindi cha Rais Kikwete, kipindi cha Rais Mkapa. Rais Samia unamuonaje kwa jinsi ambavyo ameanza uongozi wake akiwa sasa hivi ameenda takriban miezi 9-10 hivi kwenye eneo la haki za binadamu na utawala bora?
Huyo rais wetu wa kwanza mwanamke alianza vizuri sana kwa kauli, yani nilipenda sana kauli yake ya kwanza kabisa alivyozungumza, na nikawa na mategemeo makubwa kupitiliza nadhani, kwa sababu nilitegemea yale aliyoyasema sasa ayaweke katika uhalisia, kwa sababu kama nilivyosema tulitoka kwenye uchaguzi ulikuwa mgumu sana, mambo hayakuwa mazuri kabisa, kuna watu walioumia sana, kuna mambo yalivurugika. Kwa hiyo hasa kwenye haki za kisiasa nilitegemea kwamba kama alivyokuwa amesema angeweza kukutana na makundi yote ambayo yalikuwa yameshiriki pale, waweze kutengeneza ili tuwe na hali nzuri ya mwafaka, tuendelee sasa mbele vizuri. Hajafanya hivyo, na sijui ana sababu zipi, lakini anaweza, kwa sababu nimekuta ameshakutana na makundi mengi sana. Sijui kwa nini hakutani na hao wanasiasa wenzie, maana hao wanasiasa wenzie
Kama unamtetea hivi au kwa sababu ni mwanamke
Mm.
namtetea, sijamtetea, najiuliza kwa nini
mwenzako?
Mm.
Aha.
sijakutana naye. Mimi ningekutana naye labda ningemuuliza.
Mm.
Simtetei, na ingawa nikimtetea sio vibaya. Unajua mwanamke mara nyingi huwa anakosolewa kuliko wanaume.
Ehe.
Mm.
Nimegundua ukiwa mwanamke ukikosea unakosolewa zaidi kuliko wanaume. Ya hamna cha ajabu sana alichokifanya kuliko watangulizi wake, isipokuwa ningetamani, kwa sababu yeye alianza vizuri, alianza vizuri kwa kauli nzuri mno kiasi ambacho, alafu mimi kama ninavyosema, kwa vile pia ni mwanamke nilimwamini sana.
Mm. Mm.
Wanawake mimi wanaaminika. Kwa hiyo sasa ilivyoacha kutokea nimekuwa najiuliza, na miezi 9 imepita, natumaini, nategemea labda atafanya.
Mm.
Lakini pia kuna mambo ambayo bado hayajaenda vizuri kwenye upande wa siasa, maana haki na nimeanza na hizo haki za kisiasa. Kwenye upande wa haki za kisiasa bado hao ambao ni wapinzani bado mambo yao hayajawa mazuri. Unaona kuna watu bado wana kesi ambazo ukizitazama, kwa mfano kesi ya Mheshimiwa Mbowe, ukitazama tu kwa macho, ukisikiliza, hata bahati nzuri tunapata nafasi ya kusikiliza maushahidi yanayotoka na nini, unaona kabisa ni kesi Waswahili ndio wanasema magumashi, eh? Yaani haijakaa vizuri, yaani inatuchafulia tu jina kama nchi.
Mm. Lakini si mnaamini kwamba korti itatenda haki au hilo la kuiachia mahakama ifanye kazi yake hamliamini pia?
Hey, mahakama inaweza kafanya kazi yake kweli, lakini sasa kazi ya mahakama itaweza kafanyika kama mambo yenyewe yamekaa Yamekaa vizuri, lakini kama hayajakaa vizuri inakuwa ni ngumu sana kuona kwanza mahakama inapokeaje vitu kama hivyo, si ndio? Kuna vitu kama hivyo bado kuna watu wanakamatwa kamatwa, sijui amefanya nini, anakamatwa, vitu ambavyo vingine visingekuwa hivyo kisheria. Ya kwenye upande wa haki nyingine amefanya vizuri, ingawaji bado sisi ambao mara nyingi tunapenda kuangalia kwa kujiridhisha. Wakati wa Mheshimiwa Magufuli marehemu alikuwa kabisa amesema wakati wake hataki kusikia watoto waliopata ujauzito wanarudi shuleni.
Shule.
Lakini hivi majuzi, sio siku nyingi, tumesikia hao mabinti wanaweza wakarudi shuleni, na kuna watu bado hawapendi hilo swala, lakini sisi tunachozungumza ni haki ya mtoto wa kike kupata elimu. Kwa Mama Samia hapo tumempa tiki, lakini tunaomba katika hilo lisichukuliwe tu kirahisi, kwa sababu mimi nafikiri kitu kikubwa tujitahidi kuangalia kwa nini hawa watoto wanapata mimba wakiwa shuleni. Kwa nini? Na hii unajua kuna shida ya watoto kupata mimba wakiwa shuleni, kuna shida ya watoto kupata mimba wakiwa wadogo sana, na wengine kuozwa wakiwa wadogo sana. Haya ni mambo yanayojumlika, na ndio maana tuna ile sheria ya ndoa tunataka ibadilishwe. Hiyo ikiweza kubadilishwa itatusaidia kwanza tuhakikisha watoto wetu wanapata ulinzi ule wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inayomzungumza mtoto ni yule aliyoko chini ya miaka 18. Tukiweza kufanya vile, tukaangalia yale mazingira yanayofanya watoto wapate mimba wakiwa shuleni ili kuwasaidia watoto wasipate mimba. Lakini wale ambao bahati mbaya imeshindikana kabisa wakapata, watengenezewe mazingira sasa ya kurudi shule. Kwa sababu kuna wazazi ambao hawataki tu watoto wa kike waende shule, sembuse waliopata mimba. Kwa hiyo sasa kutengeneza mazingira kama ikitokea hata wazazi wasapoti wale watoto wasije wakashindwa kupata hiyo elimu.
Kuna ushauri ambao unahisi wewe unao na unaweza ukampatia Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ana kipindi kirefu hapa cha kuongoza nchi kabla ya uchaguzi mkuu? Kuna mambo ambayo unahisi unahitaji kumshauri ayafanyie kazi?
Ya kwenye eneo hilo, kwa mfano eneo hilo la haki za watoto, eneo la haki za wanawake kwa ujumla, tumekuwa tukipambana sana na haki za mirathi kwa muda mrefu. Sheria bado hazijakaa vizuri kwenye eneo hilo la sheria, sheria ya ndoa. Lakini pia kwenye swala la haki za kiraia na haki za kisiasa, mimi ningemshauri sana Rais Samia ajitahidi sana kwenye hilo eneo, huwa linakuwaga na ugumu sana, na hapa nchini mara nyingi unakuta mambo kama hayo yanaweza akaleta shida kama yasipoangaliwa vizuri, na kwa sababu yeye mimi namuona kama mwanamke wa kwanza kuwa rais kwenye nchi yetu, anaweza akafanya mambo ambayo kweli watu wakajua, asiwaangalie hao waliokuwa nyuma wanaoongoza wanaume, kwa sababu mimi najua kuna kitu wanakiita hali ya kiumama ambayo inaweza kumfanya akatoka vizuri sana akaonyesha utofauti wa watawala wa kike na watawala wa kiume, na upo huo utofauti, nimeuona hata kwenye mashirika, kwenye maofisi kuna utofauti. Yeye akiweza kufanya huo utofauti, asisukumwe na hiyo hali iliyopo, aangalie ule uhalisia. Hapa tunaweza tukageuza nini ili mambo yaende, hapa tunaweza tukafanya nini mambo yaende, kwenye upande wa haki za kiraia, haki za kisiasa na hata hizo haki za wanawake na haki za watoto. Lakini kwenye haki za kiuchumi pia, kwa sababu swala la rushwa kuna watu wanasema sasa linakaribia kama linataka kurudi kwa nguvu sana, kwa sababu wakati wa Magufuli ilikuwa kama ilikuwepo ilikuwa inaonekana kufichika kwa sababu ya kumuogopa rais, sio kwa sababu watu walikuwa wameacha kuwa na tabia za rushwa, lakini walikuwa wanamuogopa. Kwa hiyo wanavizia wakiweza wanafanya hizo rushwa, asipoweza. Kwa hiyo yeye aone misingi. Tulikuwa na ile ripoti ilitolewa na Mheshimiwa Warioba. Ile ripoti ni nzuri sana ambayo imetumiwa na nchi nyingi sana, ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi gani ya kuweza kuziba mianya ya rushwa, rushwa kubwa na hata hizi rushwa ndogo. Anaweza akairejea ile, na kwa sababu Mheshimiwa Warioba bado yupo, kamtumia hata yeye pia akili zake, wakaweza kuona tunaweza kuifanyia vipi kazi ili kupambana na hiyo hali, ili mianya hiyo kwenye maeneo yetu ya sekta kama za madini, huko bandarini, kila siku mnasikia hili na lile, kwenye sekta mbalimbali mambo yakaweza kwenda vizuri.
Na hapo hapo nikitaka nikuchokoze kidogo Bi Hellen kwenye mambo ya haki na kuvunja sheria.
Tumeona kwenye utawala wake wapo baadhi ya viongozi wameonyeshwa kuchukuliwa hatua ama wengine wameshachukuliwa hatua kimahakama kabisa, ambao walikuwa wanaonekana wanavunja haki kwa namna moja ama nyingine enzi za awamu iliyopita. Kwako wewe binafsi, pengine ni maeneo gani zaidi ungetamani ama viongozi gani zaidi ungetamani ambao wanahisi walikuwa watendi haki lakini bado hawajachukuliwa hatua, ukilinganisha na wale ambao ilisemekana wanachukuliwa hatua ama na yule aliyechukuliwa hatua ambao alikuwa akifanya hivyo enzi za utawala?
Azungu, mbona unazunguka? Yaani swali lako ni kwamba ukiacha DC Sabaya una
Anatamani viongozi gani wengine ambao unahisi wewe, kwa sababu huyu alikuwa kwenye kituo cha haki za binadamu, ambao walikuwa wanavunja haki za binadamu wachukuliwe hatua, ukiachilia mbali DC Sabaya. Chazi ameamua kwenda moja kwa moja
Wapo wengi tu walitakiwa wachukuliwe hatua siku nyingi.
kama
Ya kwanza wengine wala si wakati huo wa JPM. Mimi nimefuatilia kesi ya wananchi wa Serengeti Nyamoma kwa miaka 18. Wale wananchi walifanyiwa mambo mabaya sana na ikathibitika kwenye Tume ya Haki za Binadamu na hata mpaka mahakama ya rufani, na waliohusika mpaka leo wapo hawajachukuliwa hatua kama Mheshimiwa Thomas Ole Sabaya ambaye ni baba yake na huyo Sabaya huyu pamoja.
ambaye sasa naye ni marehemu, yupo.
Yupo mzima kabisa, yuko Karatu kule, hajafa. Hajafa yule, yupo, tunaweza tu tukaenda kumkamata na kumchukulia hatua. Ya, pamoja na wengine waliokuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa polisi kule, anaitwa bwana, jina lake limenitoka, naye pia yuko mule Mugumu mpaka leo. Hao ni wa hiyo awamu ya pili, kwa sababu kesi ya jinai huwa haifi.
Kwa kifupi, kwa wale ambao hawajui nini kilitokea pale Serengeti, ni nini ambacho kilitokea mpaka unataka baba yake Sabaya akamatwe ashtakiwe?
Kilichotokea ni kwamba wale wananchi walikuwa wako kwenye kijiji ambacho kilikuwa sehemu ya kijiji chao kilikuwa kimemegwa kikawa hifadhi ya taifa. Sasa wakawa wamebaki kwenye hiyo sehemu ndio inaitwa Nyamoma iliyobaki. Mkuu wa wilaya kwa sababu alizojijua yeye akaja akawaambia wale watu waondoke. Akawaambia waondoke kwa sababu sijui aliwaambia sababu gani, lakini aliwaambia waondoke. Kwanza aliwaambia sio Watanzania. Kwa hiyo wakafurumushwa wakapelekwa mpakani wa Kenya. Kufika kule Kenya wakasema wao sio raia wetu. Alipokuja siku hiyo akasema katika siku tatu anawapa, akiwakuta pale watamjua. Kweli akaja hiyo siku pamoja na polisi na watu wengine pale, wakaanza kuwachomea watu nyumba zao, wengine wakapigwa, wengine wenye ulemavu magongo yao yakatupwa kwenye moto, watu wakafurumuliwa, wamama wengine wenye ujauzito mimba zikatoka kwa kupigwa mateke na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili mradi wale watu wa pale waliondolewa kaya 137 wakaondoka, yani wamekimbia kwa viwewe na nini, na mpaka leo ninapozungumza sidhani kama wamesharudishwa kwa ingawaje sheria tulienda nao mpaka mahakama ya rufani mpaka ikakubalika. Sasa wale watu waliondolewa kimakosa warudishwe, na mwisho wakasemekana kwamba watarudishwa, lakini hawatarudishwa pale, maana pale walishakuwapa watu wengine. Maana ingekuwa wanaondolewa kwamba ni hifadhi, wasingewapa watu wengine. Sasa wamesemekana watapelekwa mahali pengine. Sasa sina uhakika kwa sababu mimi nimeondoka huko sasa miaka 3, sina uhakika, lakini mpaka mwaka jana, mwaka huu nimeongea na mmoja wao, bado walikuwa hawajapata ardhi yao.
Na hayo yote yalitokea wakati wa uongozi wa Rais Mkapa.
Sio Mkapa, ilikuwa ni Kikwete 2001.
Ni Rais Mkapa.
Mkapa.
Ni Mkapa 2001.
Awamu ya tatu.
Naam, naam.
Ya 2005, ya 2001, yes, Mkapa, yes.
Kikwete ameingia 2005.
Yeah.
Awamu ya tano? Wa awamu ya tano?
Hao ni baadhi.
Hao ni baadhi.
Wengine
Wengine awamu ya tano, awamu ya tano kuna mtu mmoja alichapa watoto wa watu viboko kule Mbeya. Yaani mimi yule kwa kweli ningeweza kumchukua kwa sababu kupiga watoto namna ile ni kosa la jinai kabisa. Maana hata kama ni kuadibisha sio kwa sampuli ile. Alafu kuna wengine
RC, mkuu wa mkoa, alokuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Na Mwanza.
alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, baadaye kaenda Mwanza ndo alikomalizia kazi huko. Alafu kuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati ule alikuwa anaitwa Paulo Makonda. Naye pia kuna vitu alifanya vya kijinai ambavyo navyo vingeweza kuchukuliwa hatua. Ya, vingine vinashabiana kama hivyo vya kwenda kuvamia clouds. Kuna mambo mengi tu ambayo tulikuwa tunayatolea taarifa. Kuna ya wengine siwakumbuki kwa majina, lakini kuna waliokuwa wanachapa walimu Mkuu wa wilaya anamchapa, anachapa eti walimu sijui wamefanya nini. Haipaswi. Hayo ni makosa. Kuna wengine walisimamishwa kazi, lakini hayo ni makosa ya jinai. Piga mtu mwingine ni kosa la jinai.
Kwenye miaka yako karibu 20 kama mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni wakati gani ambao unaona ulikuwa mgumu zaidi kwenye kiti chako?
Sijui hata kama kuna wakati ulikuwa mrahisi. Kwa sababu hiyo kazi si rahisi sana. Ilikuwa ina ugumu kwa sababu kila wakati ninyi mnaangalia mambo ambayo hayaendi vizuri na mnakosoa serikali.
Mnakosoa.
Mnapoikosoa serikali, kuna wakati wanaelewa, kuna wakati serikali inaweza ikaelewa, wananchi wenyewe hawaelewi. Wanaanza kuwanyoshea vidole. Ndio maana unakuta kuna mtu mmoja aliandika kule kwenye Jamii Forum, Hellen Kijo Bisimba ni nani? Na wakasema huyu sio Mtanzania, atakuwa ni Murundi au Mnyarwanda.
Ametumwa aje kutuvuruga.
Kwa hiyo vitu kama hivyo havikupi, yani unajaribu, unafikiri unafanya kitu cha kusaidia watu, lakini hata wale wanaosaidiwa pia hawaoni hivyo, kwa sababu vitu vingi vimeweza kubadilika, sheria zimeweza kubadilika, saa nyingine ni kwa sababu ya kuzungumza. Kwa mfano, kuna ile sheria ya takrima, kama mnakumbuka, kuna wakati bunge lilipitisha, ilibadilisha katiba na wakawa wameweka sheria ya uchaguzi kwamba mtu anaweza, ukiwa mgombea unaweza ukaenda ukawagawia gawia watu vitu kule ukawapa takrima ya Kiafrika. Lakini ukiangalia ile ni rushwa na ile ni ubaguzi. Kuna wengine hawana huo uwezo wa kutoa hizo takrima, kwa hiyo hatachaguliwa. Sasa ile tulipigia kelele na ikaweza kwenda kubadilishwa, unaona? Ya kuna hizi sheria mnaziona, sheria za ardhi zilivyokuwa zimepelekwa mara ya kwanza, mswada ulikuwa mgumu sana, lakini tuliweza kupambana, tukaweza kusaidia mswada ukaja ukakaa vizuri na ukawa mzuri sana. Unaona vitu kama hivyo mnafanya, lakini kuna watu hawaelewi, wanafikiri nyie kazi yenu ni kuisema, kuikosoa serikali, hawaelewi. Sasa ile haikufanyi uwe na furaha sana kwenye kazi yako, ingawaje wengi walikuwa wanaelewa, hasa wale walikuwa na matatizo binafsi afu mnawasaidia, walikuwa wanaelewa zaidi. Wale wenye matatizo binafsi wanakuja kwenye vituo vyetu vya msaada, wanapata msaada. Kuna mwingine anasema mimi sikujua kama mna kazi kama hii, mimi nilijua tu wenyewe kazi yenu kuwasema serikali. Kumbe tuna kazi nyingi sana. Tunawasaidia watu walionyimwa haki zao, tunawasaidia watu ambao hawana uelewa wa vitu, tunawaelekeza, tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ugumu umekuwepo pale, hasa kama hivyo unavyosema, mgomo wa madaktari unajua ulitokeaga mara mbili. Kuna wakati ulitokea nadhani mwishoni mwa 2005 tukazungumza, wakati hata tulikorofishana na bodi ya wakurugenzi ambao ndio mwajiri. Anasema nyie mnatetea, kwa nini mnatetea madaktari? Ikabidi tuielimishe bodi yetu, tutoe elimu kwa bodi kabla hatujafukuzwa kazi. Maana bodi, mkipishana na bodi rahisi hatari, unafukuzwa kazi.
Hatari hiyo.
Lakini bahati nzuri tukaweza kuielewesha bodi ikaelewa, na ilivyokuja mgomo wa 2012 tukawa pamoja na bodi yetu. Kwa hiyo kuna wakati hata kwenye bodi unaweza wakawa wameshindwa kuelewa, wakati mwingine ni kwenye raia, na wakati mwingine kama huyu anavyouliza maswali magumu, hata kwenye jamii. Wewe ni muumini wa kanisa, wanaona unasimamia haki za binadamu, unasema mtu aliyeua asiuliwe, hawaelewi kabisa. Mtu ameua, kwa nini asiuliwe? Kuna watu wengine hawaelewi. Kwa hiyo kuna huwezi ukasema kuna wakati mlikuwa mmekaa kwa raha tu unalala raha mstarehe, kila wakati ilikuwa ni kazi.
Bwana Daktari Hellen Kijo Bisimba hapa tunazungumza naye na tupo mwishoni kabisa mwa mazungumzo yetu. Bwana Zungu, kama una jambo lolote tumalizane na tumwache apumzike, mstaafu huyu bwana.
Atusaidie la corona kwamba bwana mstaafu, tupe busara zako kwenye hili la chanjo ya corona. Haki za binadamu ni zipi? Hiari ama isivyo hiari? Kwa sababu kuna kizungumkuti. Nchi zilizoendelea za dunia ya kwanza ambao ndo wanafuata zaidi hizi haki za binadamu, kuna sehemu ni lazima na kuna sehemu ni hiari. Hapa kwetu ni hiari, wewe tu uchague mwenyewe. Kwenye haki za binadamu ni hiari ama lazima? Ikoje ikoje?
Kusema ukweli, kwenye swala kama hilo, kama unavyosema, lina utata kwa sababu ni hiari, lakini unajua haki yako inaishia pale haki ya mwingine inapoingia. Unaweza kukuta wale wanao sasa kusema ni lazima ni pale wanapoona kwamba kama wewe usipoweza kuitumia hiari yako vingine, unaweza ukasababisha wengine wote wakadhurika. Ndio hapo wanapoweka kuweka ulazima. Lakini swala kama hili kuna nchi nyingine ambapo Hata kujiua una uhiari, lakini nchi nyingine huruhusiwi kujiua. Si mwili si wa kwako, unaweza ukaamua kujiua, lakini kuna wakati huruhusiwi. Kama mtoto anasema mtoto wangu mimi naweza nikamnyongelea mbali, si wangu. Lakini sio. Una hiari ya kuwa na mtoto lakini huna hiari ya kuondoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo kwenye hili la chanjo.
Ala.
Ni hiari kwa sababu si unajitibu wewe, utibu. Lakini kama tukiona kwamba ikionekana kwamba kwa kutokuchanjwa wewe unaweza ukasababisha wengine wote wakakosa kuishi, hapo hiari yako inaweza kaondoka.
Kwa sekunde chache IGP Simon Nyakoro Sirro alionyesha kukerwa sana na wanaharakati wa haki za binadamu, ambapo polisi akimdhuru raia mnakuja juu sana, lakini raia wakiwadhuru polisi, wanaharakati wa haki za binadamu kimya kama hakijatokea kitu.
Nifikiri unasema tunashangilia.
Mnapiga, yani mnakaa tu kimya, yani kwamba
Umewahi kusikia hata kwenye wanahabari. Wanahabari kuna nimesikia mkikuta mbwa anamng'ata binadamu hamuoni kwamba ni habari, lakini binadamu akimng'ata mbwa inakuwa ni habari, si ndio?
Habari.
Si ndio? Ndio hivyo hivyo. Sasa polisi wao wako kazini. Wanapokuwa kazini, katika moja ya kazi zao kitu kinachoweza kutokea ni hicho, wakadhuriwa, lakini wao ni walinzi. Umepewa kumlinda mtu, unamuaje sasa mtu uliyemlinda? Si ndio? Ndio hapo shida inapotokea. Na sisi sio kwamba tunafurahia polisi wakiuawa, na raia wakichukua sheria mkononi huwa tunagomba kabisa. Kama ukiona kwenye ripoti za haki za binadamu utaona tuna kifungu kabisa kinachoonyesha kujichukulia sheria mkononi ni kosa, na hata askari hatakiwi kuuawa, na huwa hatujawahi kufurahia. Ndio maana hata wakati mwingine tunaenda hata kwenye maziko ya wale polisi waliouawa, na hata tunatoa tamko kuwapa pole polisi kwa majanga aliyowapata, lakini sio kwamba tunafurahia, isipokuwa polisi wao kwa vile wako kazini, katika moja ya kazi zao wanaweza kukutana na madhila kama hayo, lakini wao hawategemewi kuua raia, na hasa kwa sababu wamefundishwa jinsi ya kushughulika na hao watu wahalifu, watu wakorofi, kama yule mtu mmoja aliyeinuka pale anaitwa Hamza, akafanya mambo mabaya sana.
Hamza.
Polisi wao kazi yao ni kumcontain, wazungu wanasema kumkamata na kumshika, kwa sababu wamefundishwa kwamba kuna watu kama wale, kuna magaidi wanakuja kwa sampuli hii, wanakuja kwa njia hii, na nyie mkikutana naye mnaweza mkafanya hivi, mkamcontain. Unanipata?
Yeah. Mazungumzo na Dr. Hellen Kijo Bisimba hapa nyumbani kwake ndani ya Msumari wa Moto wa Wasafi TV ametamatika hapa. Asante kwa makameramani wetu Romi pamoja na Chuma Constantino. Mi naitwa Charles William na nilikuwa na Zungu hapa bwana. Dr. Hellen Kijo Bisimba ni mstaafu, tumwache apumzike kidogo, lakini unaweza ukawafuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media, subscribe pale alafu turn on notification ili mazungumzo mengine ya Msumari wa Moto yakiwepo pale au taarifa zingine zozote zikiwekwa uweze kuvipata vizuri kabisa.
Kwa kweli, naam, naam.
Mimi namalizia hapa Bwana Zungu, kama una jambo lingine na Bi Hellen ni kuache naye nyumbani hapa uzungumze mambo mengine.
Mtoche mstaafu apumzike. Maana nimeona kwenye ofisi yake pale ana vitabu hivi, tuanze kuvisoma kimoja baada ya kingine.
Asante sana Bi Hellen.
Shukrani.
Tunashukuru sana.
Kwa kweli wewe umeitwa msumari kweli, wa moto. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Huu ni msumari wa moto.